Asante sana Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru sana kwa kutambua Wakenya wengi ambao wako hapa leo ambao wanafanya kazi ya security. Mheshimiwa Rais, kuna kitu ambao nataka kukueleza. Tukiangalia upande wa securities, kuna kitu ambao kama tunaweza kufanya itawasaidia sana. This is a labor intensive industry. Ninafikiria if we do innovative taxes, sahii tumesema anybody earning 30,000 and below zero PAYE. But if we do innovative taxing for labor intensive industries to pay maybe 10% less, we would be able to employ more security officers. Hao ambao wako hapa, kuna wengine ambao hawako hapa ambao hawajakuwa na kazi through companies, but they are working in the security field. Mheshimiwa, kitu ingine nataka kukuuliza tafadhali, upande wa SHA, can we have a special rate for security guards? Upande wa housing, hawa wana contribute hiyo levy ya housing. Can hiyo pesa ambao wame contribute, can it be given as a credit so that they can be able to get the houses? I know we have reduced deposits. Wakipata hiyo credit, hawa ndio watu ambao wametusaidia kujenga hizo manyumba, na tunataka kila mmoja hapa apate nyumba. Mwisho, Rais, watu wanashinda wakisema huko nje kuwa Nairobi is an opposition turf. Baba alikuwako opposition, but baba hakuwa akiingia elections akisema mimi nataka kuwa opposition. Na saa ile baba alikosa kiti, baba aliingia handshake, baba aliingia nusu mkate, baba akatuacha kwa broad base. Baba anajua umuhimu ya kuwa ndani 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 ya serikali. Sisi kama ODM tunasema tuko ndani na wewe, tuko broad base na tutahakikisha mambo 2027 ni two term. Na hawa wote hapa wako na kura. Kama hamuna kadi, tafuta kadi, na nyinyi ndio mtapanga security. Hatutatishwa na watu, hatutakuwa na tunatishwa ati tutabaki nje tukishapiga kura. Nairobi will be peaceful. Hatutaki kubaguana na hatutaki kuumizana, tunataka tu vote, tuingize rais na tuendelee na kujenga Kenya. Asanteni, Mungu awabariki, tunawapenda sana.